Aliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Buyungu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mhandisi Christopher Kajoro Chiza ameibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi akimshinda hasimu wake kwenye uchaguzi huo Elia Fredrick aliyekuwa anagombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Huku kukiripotiwa vurugu kwa kuchomwa moto vyumba vitatu vya ofisi ya mtendaji wa kijiji kata ya Katanga. Jacob Ruvilo anatueleza zaidi.
Matokeo ya uchaguzi hayo yalitangazwa saa 11:29 alfajiri na msimamizi mkuu wa uchaguzi jimbo hilo Lusubilo Mwakabibi. Kabla ya kutangazwa matokeo hayo, mgombea wa CHADEMA Elia Frederick alisusia na kuita waandishi wa habari kueleza ya moyoni kabla ya kuondoka.
Sasa mazingira kama haya sio ya kutendewa haki, na kwa kuwa nimenyimwa fomu, nimepewa baadhi na sina ushahidi wa zingine fomu ambazo zimepotea kwa sababu mawakala hawajapewa. Unashindwa hata kufungua kesi kwa sababu hamna unakosa ushahidi wa kitu unachokidai, unakosa ushahidi. Wametengeneza mazingira ya kesi kutokuwa ya msingi.
Hata hivyo, malalamiko hayo hayakumteteresha msimamizi mkuu wa uchaguzi ambaye punde alisimama mbele ya umma na kutangaza matokeo.
Elia F. Michael, CHADEMA, kura 16,910. Chiza Christopher Kajoro, CCM, 24,578. Na mtangaza rasmi Chiza Christopher Kajoro Engineer kuwa mbunge wa jimbo la Buyungu.
Baadaye mbunge mteule Mhandisi Chiza akawakabili waandishi wa habari.
Tumeona changamoto nyingi katika jimbo la Buyungu ambazo zinahitaji kupata ufumbuzi. Changamoto za maji, changamoto za afya.
Wafuasi wa Mhandisi Chiza na CCM kwa ujumla hawakungoja kupambazuke ili kuonyesha furaha yao mtaani kuhusu ushindi huo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ASP Martin Otieno anasema jumla ya wananchi 19 wamekamatwa kutuhumiwa kuchoma ofisi ya mtendaji wa kijiji na kata ni matokeo ya vurugu za uchaguzi huo.
Walitaka wapate majumuisho ya tarafa nzima ya pale. Kwa hiyo wakawa wameelimishwa kwamba majumuisho yote kwa ujumla yatakuja yatafanyika huku kwa msimamizi wa uchaguzi huku jimboni Kakonko. Kwa hiyo baada wale kuondoka pale, wasimamizi pamoja na askari huku nyuma ndio wakawa wamejitokeza wakachoma ofisi ya kijiji cha ofisi ya mwenyekiti wa kijiji cha Katanga. Jumla yao ni 19, lakini pia kati yao 19 tumefanikiwa kuwapata Warundi, jumla yao walikuwa ni 7.
Wakati hao yakijiri huko huku Kakonko mjini, wenyewe wanaita ndio center kama unavyoona, hali ni shwari kwa pande zote, isipokuwa CCM ndio wanaonekana kuwa na furaha kila mahala, na ukiangalia bendera za CCM zimetamalaki maeneo yote ya kuzunguka soko na eneo la mji. Kwa upande wa CHADEMA wamekaa katika vikundi vikundi, pengine kuashiria tu huzuni, lakini ndio ukweli wa hali halisi kwamba hali imetulia. Naitwa Jacob Rufiro, Azam News, Kigoma.